Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza, ambapo kila siku unapata information lakini pia unajipatia updates mbalimbali kupitia YouTube channel yetu ya HabariKwanza. Sasa kama bado hujasubscribe YouTube account ya HabariKwanza, nikusihi tu subscribe ili uweze kujipatia information lakini pia upate updates mbalimbali kupitia YouTube channel yetu ya HabariKwanza. Kwa jina naitwa Peter Sawe, na mpenzi mtazamaji, tunakumbuka kwamba kuna kipindi ambapo Dudu Baya alikuwa kwenye headlines ambapo alimkashifu Boss Ruge ambaye sasa hivi ni marehemu, na watu wengi walitoa diss tracks na wengine wakatoa remix za ngoma mbalimbali, lakini bana huku kikwetu kwetu Iringa yupo mmoja wa wasanii ambaye yeye bana according to Dudu Baya amemuita yeye ni underground, na ataenda kujitambulisha na atatuambia why aliamua kutoa ngoma ya kumdisi Dudu Baya. Bana, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Shwari, ni aje?
Mzuka sana.
Bana, wanakuita nani?
Bwana, mimi naitwa Snyder.
Snyder.
Yeah.
Snyder, wewe Dudu Baya unamjua kama nani kwako?
Dudu Baya najua tu kama msanii wa kawaida kama wasanii wengine. Ni msanii ambaye yupo kwenye game. Sina uhakika alianza lini, lakini namjua kama msanii kama wasanii wengine.
Kipi hasa kilikusukuma wewe kutoa diss track ya kumdisi Dudu Baya?
Unajua issue ni kwamba sijawahi kupingana na harakati zake, au sio? Lakini nafika time anafanya vitu ambavyo wanatakiwa wafanye kina Harmorapa, alafu yule ni mzee, au sio? Yule ni dingi, alafu tunamheshimu, au sio? Sasa anapokuwaga na mitazamo yake ya kuwadisi watu wengine, pia mi pia nilikuwa na mtazamo wangu wa kumdisi yeye, au sio? Kwa sababu ni mtu mzima tunamheshimu, lakini anafanya vitu vya kitoto. Nikaona sasa isiwe shida, kwa sababu sisi ni wana hip hop, ni marapa, au sio? Na hip hop siku zote mtu akizingua unamchana ukweli, au vipi? Kwa alipozingua mimi nikamchana ukweli. Huwezi kuwa unaikashifu maiti mzee, au sio? That's why nikamchana. Yeah.
Okay, na tumeona kwamba umeongea details nyingi sana kwenye ngoma Dudu Baya. Umesema kwamba anaishi kwa anti yake sijui,
Yeah.
anapiga gambe sana japokuwa na umri wa miaka 40. Details zote hizo ulizipatia wapi? Au unasikia tu mtaani na unaruka nazo?
Unajua mwanangu, ngoja nikwambie kitu kimoja, au sio? Ulevi, yule mzee ni mlevi, hilo liko wazi, au sio? Kwa sababu muda wote anaposti mapombe manini. Mzee kama yule mtu akupostigi mapombe.
Na kuhusu kukaa kwa anti yake, wewe ulijuaje hili swala kwamba anakaa kwa anti yake?
Unajua mimi niko na informer tofauti tofauti, au sio? Nipo na ndugu zake, pengine yeye anaweza akawa ajui, au sio?
Kwa hiyo wewe uko karibu na ndugu zake Dudu Baya?
Yeah, niko karibu nao.
Ndugu zake walikuchukuliaje wewe baada ya kutoa diss track ya Dudu Baya?
Sijajua, maybe wengine pia wanamhate kama anavyomhate mimi.
Yes, lakini pia tunaona kwamba umetoa diss track hii, lakini Dudu Baya amejibu kwa njia ya interview na kusema kwamba wewe ni underground na ulikuwa unatafuta kiki kipindi yuko gerezani, wewe ukaamua kutafuta kiki kupitia kutoa hii diss track kwa Dudu Baya. Wewe umelizungumziaje hili swala?
Labda nimwambie issue moja, au sio? Anavyoniambia mimi natafuta kiki. Mimi sitafuti kiki, au sio? Ningekuwa nataka kutafuta kiki nisingetafuta kwa Dudu Baya, nitafute kwa Dudu Baya kama nani? Anaweza kunipa kiki mimi Dudu Baya? Singetafuta kwa watu kama kina Diamond, watu wakubwa ambao wana majina yao. Nitafute kiki kwa Dudu Baya kwa sababu gani?
Lakini pia tumeona kwamba amezungumza kwamba ulitumia makava ya Roma na Stamina, kwamba kila mtu akiona hii ngoma ajue kwamba ni Roma na Stamina ndo ametoa hii ngoma. Hiyo ni njia mojawapo kabisa kutafuta kiki na kujulikana.
Ndio maana nakwambia yule mzee ni mlevi, natakiwa nielewe kwa sababu gani? Au sio? Wale ambao kwenye zile YouTube channel ambao wameupload zile track, mimi hata sijuani nao, au sio? Ukiingia kwenye YouTube channel yangu utakuta nimeupload, nimeweka cover kama kawaida, kama cover nyingine, au sio? Lakini wale watu wengine walichukua kwa ajili ya kuongeza viewers kama wao wenyewe wanavyojua, lakini mimi sikuweza kufanya huo mchezo wa kwamba eti nichukue picha ya Roma, nichukue picha ya Stamina ni edit ili kiwe nini.
Yeah, na inasemekana kwamba mtu akisikiliza hii ngoma, yani akisikiliza tu direct mara ya kwanza anajua kabisa huyu ni Roma, huyu ni Stamina. Yani umetumia flow ya Roma na Stamina. Wewe hili swala unalizungumziaje?
Roma hajawahi kuwa role model wangu wala Stamina hajawahi kuwa role model wangu, au sio?
Ila inaonekana kama sauti zinafanana ya Roma na ya Stamina.
Maybe sauti zinafanana kwa sababu mimi sio muumbaji eti kwamba mimi ndo nagawa sauti kwamba mimi ni flow kama Roma au ni flow kama Stamina, no. Umeona? Kwa sababu ukimsikiza Stamina, kama wewe ni shabiki wa Stamina mzuri, huwezi kumuona Stamina kwa Snyder. Hata ukimsikiza Roma huwezi kumkuta Roma kwa Snyder, au sio? Roma na flow yake, Snyder na flow yake, au sio? Kama sauti zinafanana basi zitakuwa zinafanana, lakini sidhani kama kuna ufanano huo wa sauti kiasi hicho. Yeah.
Ya comments baada ya kutoa hii diss track ya Dudu Baya, comments zipi ambazo ulizipokea kutoka kitaani?
Wanao appreciate issue, ina maana wanaomdisi, wanaomchukia yule jamani ni wako wengi, kwa sababu mapokeo ya watu yamekuwa makubwa tofauti na mimi nilivyotegemea, kwa sababu nilijua pengine nafanya hii track diss track maybe haitomfikia, ila kama itamfikia fresh, lakini kutokana na watu wanao Wanaokuwa hawako upande wako wako wengi. Track imemfikia na amesikia, ndio maana amejibu. Yeah.
Ukisikiliza kwenye maelezo Dudu Baya amesema kwamba alikuwa BASATA na akapeleka kwamba hiyo diss track, akasema kwamba wewe amepeleka BASATA na kusema kwamba wewe umeiachia kwa lengo la kutafuta kiki na nini, na akasema BASATA washughulikie. Unahisi BASATA kwa kweli watakuchukulia hatua gani? Je, wewe ni msanii ambaye umejisajili kabisa?
Yeah, mimi niko nimejisajili BASATA, niko fresh.
Ya, wewe unahisi BASATA alikuwa fikiri watachukua hatua gani kwao?
Sijui kwa sababu pia BASATA pia wana mitazamo yao kwenye hizi issue, au sio? Kwa sababu diss track ni mtu anafanya diss track, hata Bongo ipo mbele ipo pia, lakini kama mtu anaishikilia inakuwa issue kubwa, basi sijajua maamuzi yao yatakuwa vipi. Sina uhakika kwa sababu kila mtu na mitazamo yao, umeona? Lakini sidhani kama ni track ya kuweza eti kwamba uifungie au ifanye nini, kwa sababu iko real, inaongea vitu vya kweli tu. Yeah.
Bana, kwenye interview ya Dudu Baya amesema kwamba akikutana na watu kama nyie, yeye ndo anaonekanaga mkorofi. Yaani nyie ndo mnamchokoza ambao mnamsema sema. Wewe unahisi unaweza kumudu kweli Dudu Baya?
Alafu
Kwa mwili wake ule unaweza kumudu?
labda ngoja nikwambie kitu kimoja mwanangu, sio? Sisi wengine tumecheza martial art, tumecheza kwa ajili ya ulinzi wetu. Yale manyama uzembe yake yale wala mimi hayanitisha hata kidogo. Alafu wazee kama wale wanakuwaga na visukari ndugu yangu. Tusije tukapiga tukapata kesi.
Kwa hiyo Dudu Baya na kisukari.
Sijui, lakini wanakuwaga na visukari wazee kama wale mara nyingi. Unaweza ukamgusa tu kidogo, mzee kadondoka kazimia huko, afu ukapata kesi ukafungwa miaka ya kutosha. Yeye kama anataka mabifu ya design hiyo, aandae pambano, andae hata uwanja wa Taifa, andae hata Samora, watu waje, ili hata nikimpiga nikimuua ionekane kwamba ilikuwa ni moja ya mchezo, au sio? Lakini sija nikamkuta mtaani nikampiga nikamuua, afu ikawa kesi nikafungwa. No.
Yes, bana, huyo ni Snaider ambaye amesema yeye anaweza kumudu Dudu Baya fresh kabisa. Yeye bwana, cha kufanya Dudu Baya aandae tu pambano, yeye atamalizana naye fresh. Bana, ikitokea saizi Dudu Baya akisema kwamba anataka collab na Snider kutokea Iringa, wewe utamchukuliaje?
Ngoja niwaambie kitu moja. Afu Dudu Baya mimi siwezi kufanya naye collaboration kwa sababu gani?
Kwa nini?
Unajua kwa sababu gani siwezi kufanya naye collab? Kwa sababu kwanza Dudu Baya hana mziki eti kwamba ana mziki wa kutisha kwamba afanye collaboration na mimi hana.
Tumeona ametoa ngoma mpya inaitwa Konki na imefanya vizuri.
Imefanya vizuri sikabebwa. Wewe unafikiri Dudu Baya akitoa track saizi itaondoka?
Kwa hiyo unasema Dudu Baya amebebwa na Wasafi, unataka kumaanisha nini?
Wamembeba yule. Yule mzee tulikuwa tumemsahau yule. Na ana bahati nzuri watoto wazuri wala kina Rayvanny wale wanambeba beba kaka yao ili walau naye asogee, kwa sababu hajawahi kusogea. Hajawahi kuwa msanii ambaye anatisha. Hata ukitoka hapo nje kaulize mtoto yote mdogo mwizi, unamjua Dudu Baya? Dudu Baya atajua ni dudu, ni madudu haya yanatembea tembea chini.
Kwa hiyo bana, wewe una 100% unasema kwamba Dudu Baya kama isingekuwa Wasafi angetoa track yake saizi isingejulikana kabisa.
Hajulikani. Yule alikuwa amepotea. Kwani katoa track gani miezi kadhaa iliyopita ile? Imefika wapi?
Aha. E bana, hayo ndo maneno ya Snaider ambaye amesema kwamba Dudu Baya yeye bana, kama sio WCB Wasafi kumbeba tungekuwa tushamsahau kwenye game kitambo sana, na according to maneno yake amesema kwamba alikuwa ashasahaulika kwenye game kitambo sana. E bana, ngoma yako ambayo ushawahi kutoa kabla ya diss track ni ngoma gani na imefanya level gani, imefikia wapi, imefanya vizuri na imeshapigwa kwenye media ipi ambayo ni kubwa ambayo tunaifahamu sisi wa Tanzania?
Kuna track moja inaitwa Kitu. Kama ni shabiki yangu atakuwa anaijua vizuri, au sio? Mtu yeyote anayemshabikia Snaider atakuwa anaijua Kitu. Sipendagi sana kuzipeleka kwenye mamidia hayo kwa sababu mara nyingi watu wanakuwaga sio wa kweli. Wanawaambia hapo hatupokei hela, lakini ukipeleka track anaminya. Tenga limejaa pale.
Una uhakika huo au ushai kwenda wakakufanyia hivyo? Unasikia tu maneno mtaani kwa watu kwamba bana, hii media bila hela hawapokei track yako kabisa.
Sisi ndio maana mimi nakwambia niko real, au sio? Tutaongea hapa, leta track mjengoni, au sio? Utaleta track, utapeleka pale track yako haichezwi, au sio? Wanaozunguka wanatoa hela, inatakiwa mwisho wa siku awe real tu kwamba oya, huu muziki ni biashara, au sio? Leta milioni 3 nipige track yako. Underground wajue, underground wanahangaika, wanateseka. Underground anatoa ngoma kali, au sio? Anaipeleka huko wanakodai wenyewe hawapokee hela, hawaplay, hawapigi. Umeona? Mwisho wa siku anataka tu wawe real kwamba oya bwana, muziki ni biashara, au sio? Tengeneza kazi kali, video kali na milioni 3 tutapiga kazi yako, au sio? Lakini sio kwamba mna underground afu wasidanganyike, au sio? Mwisho wa siku industry ya Bongo Flava, yani kuanzia hii Bongo Flava na vitu vingine vyote vinavyojihusisha na masuala ya entertainment, mara nyingi sana vinakuwaga vinaua ndoto za vijana wengi. Wengi wanakufa bila kufika yale malengo yao, au sio? Unakuta msanii pengine anauhangaikia mziki miaka yote, au sio? Alafu hajawahi hata kusogea. Mwisho wa siku anakufa, hajawahi kushika hata mia, anakufa maskini tu. Umeona? Lakini angeweza kufanya, angeweza hata kulima, hata kujenga nyumba huko.
Akaendelea na mitikasi nyingine. Lakini kwa kuwa watu wanawadanganya danganya kwamba atupokee hela, basi underground anahangaika na uhangaika.